Morning. Such a beautiful day. Sun is out. We're glowing. Darlings, minding your business makes you glow and grow. Minding other people's business leaves your shit unattended. Just my 2 cents. Think about it. Jamani, alafu unakuta kadada kamoja kanajifanya kanakaa America, alafu ndo kashamba kafala number 1. Hivi vitu unaongelea, unaandika magazeti, bana, vimekuwa vya kawaida, vimekuwa lifestyle, yani so many people are doing it. Alafu wewe, the fact that you're staying in America, ungejua vimekuwa kama maharage, watu wanaingia wanatoka, lakini unaandika gazeti, unakosa nuru, unashindwa kukula. Zari syndrome imekuwa Zari syndrome. Dada, utapona wewe? Come on. Na kuomba upate hobby, pata hobby kidogo, play some golf to take Zari off your mind. Vibabu sio hobby, sio hobby. That's I don't know, that's hoeing. You know? Pata hobby dada kidogo, punguza stress. Huna nuru, huna nyuma wala mbele kimaisha na mwili. Ah, honey, look at me. I'm glowing, I'm living my life the way it's supposed to be, and I'm happy. I'm happy, darling. Wako uyaoni ya watu ndio naona. Vititi vyako umeviangalia, they need to be redone. Kapua sasa, tumiguu sasa. Dada, you're so miserable. I feel sorry for you and your kids. Narudia, ukiangalia wengine yako yanakushinda. Mpaka mtoto wako yuko huko Instagram anatoa appreciation post for somebody else kumlea. Mama anashinda Instagram kutukana watu na kuumia na maisha ya watu. Wewe, you ule hana la kutuambia, maisha yake yenyewe you can see. Huna la kutuambia dada, huna maisha yako yenyewe inaonyesha. Alafu watu wenye wanakuamini wajinga. What is there to learn from you? Hakuna. Kazini, kazini, kazini bana, kazini. Maneno tumeyaachia vigalula.
Sio kama ambavyo tumetoka kuona. Cheki vichambo hivyo vya Zari the Boss Lady.
Zari anamchamba tu miguu kapua.
Sema cheki tu miguu. Cheki katiti.
Kapua za tu miguu maskini yani.
Piga tupua.
Mtu eti vibabu sio dili, si mala sio jamani, Zari ameamua na hii video itamfikia dada wa taifa.
Unashindwa na vibabu. Vibabu sio dili.
Yani leo akiona ni mlipuano mwanzo mwisho
Dada wa taifa akiona. Alafu ile sasa hivi anakuwa anaandika yani maneno fulani mazito.
kule, kwa sababu kule kuna ya sasa iseme kwamba nipo huru,
Siku ile kuku yuko free. Hata mwenyewe alisema yani hii nilivyoiandika ingekuwa kule app yangu nani Instagram ingechukuliwa.
Instagram yangu ingechukuliwa.
Anaandika maneno mazito.
Tukana kabisa. Kwani nini pamesha namna gani jamani? Kwa hiyo hapa Zari amemjibu. Na Zari asivi manake amekubali vita. Kama unakuja na vita, lazima Zari anaga maneno mengi. Kashachamba kwa Kiswahili ili iweze kufikia.
Sema hii vita haitakaa isha.
Ya utakujaga, hawatakujaga.
Ya Zari na nani?
Labda mpaka mmoja hapo atangulie mesa haki.
Sema sasa kule eti watu wanalalamika. Hey, Mange Kimambi, umefungua app. Hii app tulipia hela. Alafu kuna mashabiki wa Zari the Boss Lady humu ndani. Utagawa mashabiki zako na ni kitu ambacho sio kizuri kibiashara.
Sawa?
Kwa sababu wewe kama umefungua app, hii app yako inatakiwa itoe habari na sio kuchamba watu.
Sawa?
Kwa sababu unapomchamba Zari, timu Zari wako humu wata uninstall.
Utajisikia vibaya.
Watajisikia vibaya. Watu wengine wakasema kwamba mbona kipindi Wema anachambwa kwamba ni kweli alishiwa, hakuna timu Wema aliyetokeza na kanali. Mbona kipindi Menina ameletewa habari zake kwamba amekamatwa na boyfriend wa rafiki yake, hamna aliyesema sijui. Mbona akichambwa Hamisa msemagi ni mbaya kibiashara, akichambwa Zari, timu Zari wanayo hii hapo wengi sana.
Ndio mbaki biashara. Wengi sana wanaishi nayo.
Kwa sababu wanajua huyu ni adui wa bosi wetu, kwa lazima twende kule.
Yeah. Wanaishi nayo.
Sasa unakuta sawa wako kule kule, lakini wanamtukana kwenye app yake mle mle.
Mange Na wanalipia hela.
Acha kabisa.
Kwa manake amepata wateja, ameshapata Mange Kimambi, ameshatengeneza platform ambayo umbea OG wanaopata kule moja kwa moja.
Yaani vita ni kubwa.
Kwa hiyo Zari mwenyewe anaishi nayo.
Gora kutani hata mimi nilikuwa najiuliza sasa hawa ni timu Zari. Alafu cheki wanavyomtukana Mange Kimambi. Alafu huyu manake hawezi kutukana bila kuinstall hii, na alichukua muda akisema ngoja kwanza ni install hii hapo hii.
Hiyo hapo. Alafu
Nifanye registration kabisa na kila kitu ili niwe naenda kutukana kule.
ni una cheki. Asa book tu kwa mwezi nalipia.
Buku tu nalipia tu alafu nakuwa nakuwa namwangalia.
Kumwakilisha bosi wangu.
Na kuna ni picha za Nation waliweza kwa sababu kule siku screenshot huwezi. Walipiga picha chap chap wakaleta huku wakaposti. Yaani maana yake anachukua simu alafu anachukua simu nyingine anapiga picha tap alafu anakuja analeta huku hivi. Eti kasema hivi. Akasema tayari kime maana yake wanaishi nayo na wenyewe hapo. Maana yake Mange amewashika wote na Zari akiwemo.
Mange
Zari naye kavuru.
Zari lazima naona.
Ya kila kitu.
Nani alimpelekea sasa kwamba Mange Kimambi kakuchamba?
Kwamba kasema hivi wakati akamchambia kwenye app yake.
Manake ukiletewa unasema hiyo hapo, hebu ngoja mimi nichukue ili nione. Kwa sababu ya kusimuliwa.
Nione kuna nini? Anatamani hata kumuuliza kwamba mbona nashindwa kufanya registration kujisajili na kuaje Mange. Mbona hata usumbufu? Niaje nimwambie nani, ngoja nikomae tu nikifeli. Tatafuta namna yoyote lakini acha tu nikomae.
Unaweza kukuta Mange kipindi anafundisha jinsi watu wa kunalia, alisema hata mimi hii ilikuwa inanisumbua.
Sasa ngoja mimi nisikilize sasa hapa. Unafanya hivi sawa, asante sana Mange Kimambi. Huyo ni Zari hapa na kwa nataka apate taarifa ambazo ni nyeti kwa sababu unajua kule Zari kwa nao kwa sababu kuna vitu vingi pia nataka naye ajue. Zari naye pia anapenda umbea umbea.
Yeah.
Anapenda ndio maana kama nini kinaendelea huko ndugu zangu wa Tanzania huko. Kwa huwa anapenda kwa sababu anataka Diamond achafua hali ya hewa. Inasemekana sasa hivi na yeye anasema Diamond babenu sikia babenu hicho kifanya Tiffah.
Anakuwa makini.
Kwa hiyo anakuwa nayo ili aweze kujua Kamange ni kanatoa msaada fulani kwake sasa hivi.
Tayari sana. Bwana, vita ilianzia hivi. Kuna shabiki alienda kwa Zari Boss Lady. Zari alikuwa ameposti tangazo lake la Soft Care Pads.
Okay.
Na kuna shabiki mmoja alienda kumuuliza kwamba eti surgery kwamba eti Zari umefanya surgery kama Mange ambavyo anasema, au umeumbwa au umezaliwa na ile umbo lako, na kama ni kweli why umefanya surgery?
Zari. Sawa.
Na Zari Boss Lady akawa amemwambia yule shabiki kwamba achana na watu wa kusomaisha, ya kwake amemshinda, ya watu atayaweza.
Sawa. Sawa sawa.
Kazi yake amebakiza ni moja tu, ya vibabu. Mange Kimambi akaenda akamchamba Zari kwenye app yake, akamwambia bora mimi naye dili na vibabu, mimi sasa hivi sitakiwi kudili na vijana wa kuanza kuwalipa ili walale na mimi.
Sawa. Mimi nishakuwa mtu mzima.
Mimi nishakuwa mtu mzima, mwanaume wangu ana miaka 50, mimi na miaka 40.
Sawa.
Kama 50 ni kibabu sawa.
Sawa.
Anasema lakini kwa age yako wewe ulikuwa unatakiwa pia uwe na kibabu kama mimi, kwa sababu wewe pia tunalingana umri.
Kama mimi.
Mimi mwenzio nishajikubali, sina haja tena kuanza kukimbizana na vibenteni. Wewe una watoto watano, mtoto wako wa kwanza ana miaka karibia sasa hivi 20.
Vijana wadogo wadogo.
Vibenteni vya nini? Kuwa na babu yako ambaye atakulea, hatakupa stress kama ambazo wanakupa kina nani?
Vijana.
Wakina Diamond Platnumz.
Sawa.
Sijui wewe uliona kina Tanasha wamependeza nao ukaenda kufanya surgery. Sijui nini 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 nini.
Mange huyo.
Sasa huyu alikuwa ni Mange Kimambi.
Sawa.
Zari akaona. Zari akaja akamjibu kwa kupost video.
Kwa Zari inaonekana yuko Mange hapo.
Na hapo anayo wamishi, yani vibaya mno anayo.
Yeah. Na analipia hela.
Na anailipia. Kwa sababu aliyeanza alikuwa ni Mange.
Sawa.
Baada ya kuona wowowo la Zari limeongezeka, ilikuwa ni jana, akamlipua.
La Zari the Boss Lady. Sawa. Sawa.
Leo akapelekewa taarifa kwamba umefanya surgery, akamwambia achana na huyo mkoso maisha.
Zari the Boss Lady. Umefanya surgery. Huyo mkoso maisha ambao ni
Kwa manake hata kwenye comment kule wanasema kwa hii hapo inaonekana Mange na Zari anayo.
bosi anaishi nayo kwamba anaongeaga nini.
Kwa Mange alipomlipua kule, Zari akawa ameiona, akarudi kwake Instagram.
Kwa maana
Kwa sasa hivi ni app na Instagram.
Instagram. Up Instagram. Kwa maana yake Zari ame install na yeye ka app ka Mange ili au anajua taarifa zingine tofauti tofauti kwamba Zuchu na Mondi ni kweli anakuwa anaangalia. Kwamba haka aga nikaambia lakini nakachukia lakini ni kana ukweli ndani yake.
Jamani,
Acha niishi nako na mimi, akabidi achukue.
hebu tuangalie hapo video ambayo Zari kaweza kuiposti.